Samahani, alokuja kugonga hapo nje ni nani?
Ni ex wangu.
Samahani lakini kama nakukwaza. Kwani bado una hisia naye?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimekuona ulivyotoka na ulivyorudi tofauti. Nimekuona umetoka uko sawa, afu ulivyorudi yani umerudi tofauti sana.
Kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia chochote kwenye hilo kwa sababu ni mapema sana.
Sawa, sikupangie unijibu au la, ila samahani tena kama nakukwaza. Hivi hiki tunachokifanya hatima yake ni nini? Na una mpango gani na mimi? Ama nipo kwa ajili ya kufurahisha tu? Maana sielewi, unaniacha njia panda.
Baki ukiamini hivyo hivyo kwamba upo kwa ajili ya kuniburudisha tu, kwa sababu kama ni mapenzi nikiongea itakuwa ni mapema sana. Kama ni hisia pia nazo itakuwa ni mapema sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe baki kuwa kama unaniburudisha tu. Maybe siwezi kujua kitu gani kinaweza kutokea kati yetu, lakini hisia za mapenzi nisiwe muongo, sina. Husna, nimesikiliza wito wako.
Ndiyo, kwanza nashukuru sana kwa kuweza kufika kwa sababu sikutegemea kama ungefika.
Hamna, unajua kwenye maisha yetu ya mahusiano mimi na wewe hukuwahi kunikosea, ambacho cha kusema nichukie kana kwamba ukiniita kutaka kuonana na mimi nisihitaji kuonana na wewe. Ndio maana nimekuja tu haraka, japo tu kwa mazingira yale ilikuwa hayapendezi, kwa sababu pale ni nyumbani na niko na mke, nikaona haitakuwa picha nzuri tukizungumza mimi na wewe, endapo na mimi mke wangu anakufahamu mahusiano yangu mimi na wewe yalivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo nikaona nipate muda nije nikusikilize.
Nimepata taarifa ya changamoto unazopitia kwenye ndoa yako. Kwanza niweze kukupa pole kwa sababu unapitia changamoto, unapitia wakati mgumu sana katika ndoa yako. Pole sana kwa hilo.
Nani amekwambia?
Na mwingine nani ataniambia zaidi ya Hosea?
Sasa bwana amekosa kuwa na kaba kabisa mtoto wa kiume yule. Ya, nashukuru niseme asante kwa sababu tumwambie matatizo ya binadamu. Unajua Kwenye maisha Mungu kaweka nyakati tofauti. Kuna nyakati ya furaha na nyakati za huzuni. Kwa kwangu mimi naamini hii ni nyakati za huzuni ambazo Mungu ameniweka kunipitisha niweze kujifunza kitu pia.
Unajua nini Fei? Hakuna kitu kinaumiza katika mapenzi kama kumpenda mtu na huyo mtu hakupendi, anampenda mtu mwingine, na huyo anayempenda anampenda mtu mwingine. Ndio maana mpaka leo hii Fei, unaona mimi ni mgumu sana kwa katika mahusiano mengine, kwa sababu najitahidi sana kwa katika mahusiano mengine, lakini bado bila wewe Fei mimi siwezi. Najiona sijakamilika kabisa.
Husna, nyakati zinapita na mambo mengine yanaendelea. Kitu ambacho ukifahamu Husna, katika mapenzi sisi wanaume ndio tunapenda. Na ndio maana unaweza ukajikuta mwanaume anaweza akawa na wanawake hata 100, lakini akamchagua mwanamke mmoja na ndio akampenda na kumfanya kuwa mke wake. In case unavyokuwa umeshamweka mwanamke kuwa mkeo, maana yake unampenda kwa dhati. Kwa hiyo haijalishi mimi mke wangu kunifanyia kile anachonifanyia, basi nikafanya decision ya maamuzi ya haraka kufanya hiko ambacho unachokihitaji.
Eti nini Fei? Mimi sina haraka sana na wewe kwa sababu kama muda wote nimeweza kukusubiria. Na unajua nini? Yaani sisi wanawake tuna mapenzi ya dhati, hasa kwa yule mwanaume ambaye umeanza naye. Na mimi mwanaume ambaye nimeanza naye ni wewe. Kwani sina haraka sana na wewe, lakini nitakupa muda wa kuweza kufikiria. Najua umeoa, sikatai, una mke na ndoa ya kanisani kabisa, lakini bado still nitakuwa na wewe. Kwa kuwa unapitia katika hizi changamoto, mimi nipo. Kwa nini usitumie wakati huu ukiwa na mimi?
Unajua Husna, mapenzi sio majaribio ujue. Mapenzi sio majaribio. Huoni kama nikiamua kuwa na wewe labda tayari nitakuwa nimeshavunja mipaka ya ndoa yangu, eh? Na nitaonekana mimi ndio mmoja wa chanzo wa kuharibu ndoa yangu, wakati mwanamke wangu ndo tayari ameshaanzisha kufanya vile anavyofanya. Hebu niache tu.
Sikia Fei, sikia Fei, mimi nakupa muda ufikirie, sawa? Nakupa muda ufikirie kwanza. Kwa muda wote, wakati wote, saa yote utakayohitaji, mimi nipo kwa ajili yako. Usiwezi kwa hilo.
Yaani Eggy anaipoteza bahati aliyoipata. Amepata mwanaume ambaye anayemjali, anayempenda. Yaani mwanaume mpaka anaamua kukuoa na kuweka ndani, basi huyo anakupenda. Feti, umeanza kumpenda mume wa mtu, sasa itakuwaje? Ila mbona kama Eggy ameweza kumsaliti mume wake, mimi nitashindwaje kumsaliti yeye? Eggy, bahati umeipoteza. Unachosema cha nini? Wenzako tunawaza tutakipata lini? Nampenda sana. Ni mwanaume ambaye anajua mapenzi. Ni mwanaume ambaye ana sifa nyingi za kupendwa.
Shemeji, mbona kama uko sawa?
Niko sawa tu.
Ah, sawa. Eggy amenipigia simu. Anadai kwamba nakupigia upatikani. Alikuwa anataka kukuaga. Ana dharura kifamilia. Kwa hiyo ameniambia atachelewa kurudi.
Akose visingizio, nishazoea mimi. Kwa hiyo mwambie sawa.
Sawa, hivi ndio alivyoniambia hivyo.
Mambo mzima.
Poa, mzima, I miss you.
I miss you too, kipenzi changu.
Sasa baby, sasa
Ah,
nimekupigia hapa kukukumbusha ile issue ya safari yetu. Si unajua?
mimi nilimuaga huyo bwana kwamba nakuja, nipo huku kwa mama.
Yeah. Yeah.
Kuna shida kidogo ilitokea, kwa hiyo nitamwambia huyo bwana nachelewa, ili mradi wewe uje kunifuata huku kwa mama, tuende kwenye hiyo safari yetu.
Yeah. Yeah. Ah, utakuwa umetisha sana kipenzi changu.
Kwa hiyo wewe utanifuata tena pale, utanifuata huku kwa mama.
Sawa, mimi ndo maana nakupenda sana wewe mtoto unajua.
Nimekumisi,
Unizidi mimi. Mwah. Unajua eh? Yaani nimefurahi sana.
nimekumisi.
Unizidi mimi. Sema nini, nipo na mwanangu hapa, ongea na shemeji yako, mwanangu sana, si unajua? Yaani nilimwambia mimi na mtoto kali sasa hivi hatari.
Haina shida. Eh.
Kwa hiyo ongea naye kwanza. Ongea na shemeji yako.
Oi, shemeji. Ngoja kwanza. Huyu
Vipi, mbona umetoa macho?
ndo shemeji.
Yes, ndio huyo mtoto nikwambia.
Aha, kisu sema kakata.
Ah. Kwa nini kakata?